Yes, mambo vipi mwana Upupupodcast, karibu tena bwana kwenye uchambuzi na Dr. Upupu. Bana, najua mmenimisi sana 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 na mimi pia nimewamisi ndugu zangu. Nimerejea hapa, tutakuwa tunaendelea kupeana uchambuzi wa burudani wa vile vitu ambavyo vimekuwa vikitokea kwenye industry. Recently nimeona teaser ya Alikiba na Harmonize, ujio wa kolabo yao mpya. Mimi nina vitu kadhaa vya kuzungumza kwenye huu uchambuzi wa leo. Mojawapo, nadhani hii kazi imekuja wakati sio sahihi. Imekuwa bad timing hasa kwa Harmonize. Nilizungumza hiyo kwenye mtandao wangu wa Instagram. Nikasema pale, nikaandika kwamba Harmonize ametangaza ujio wa album yake hivi karibuni. Hii ndugu zangu, naomba tuelewane, hata wewe unaweza ukaifikiria nadhani kwa mtindo wa namna hiyo. Harmonize ametangaza ujio wa album yake ambayo amesema ataiachia siku za hivi karibuni. Lakini ukimwangalia Harmonize namna ambavyo anaendesha mziki wake, hapa kati amekuwa akitoa kazi nyingi sana, zingine kolabo, zingine za kwake. Swali langu, sisi kama mashabiki wa mziki ama mashabiki yote wa mziki, anapata wapi hamu ya kutaka kuisubiri ama kutaka kusikiliza nyimbo ambazo zinapatikana kwenye hiyo album mpya? Exclusivity hapa ndicho ambacho nataka nijaribu kukizungumza. Msanii unapotaka kutangaza ama unapotangaza album, mfano let's say alichofanya mtu kama Drake. Drake alikaa kimya kwa muda mrefu sana, hajatoa ngoma. Alivyokuja kutangaza anakuja na album, kila mmoja alikuwa anasubiria Drake ataimba kitu gani. Lakini Harmonize ameshatuimbia sana zaidi ya ngoma tano. Kuna hiyo ya Zoe, kuna Wewe, kuna Kama Sio yuko na Kusa, lakini vile vile anaenda mbali zaidi, ana collab tena na Marioo ambayo imetoka juzi, hajakaa vizuri tena anakuja collab na Alikiba. Kuna jaribu kuwaza mashabiki wanapata wapi hiyo hamu ya kuisikiliza hiyo album, ama ndo hakuna tena album? Which is tumezungumza hapa kila wakati, hiki kitu kitakuwa kinamkata sana Harmonize kutotengeneza trust kwa watu wake, jambo analoliahidi huwa alitimizi. Na ametuahidi, alisema mwezi wa 8 mwaka jana haikutoka, mwaka huu pia tupo katika msimu huu, lakini alisisitiza huu mwaka hauwezi kupita bila kutoa album. Sasa kabla album haijatoka, analimbikiza kutoa kolabo nyingi kama ambavyo tunaziona sasa hivi zipo zinatoka. Hiyo album ikitoka, nani atakuwa na hamu ya kusikiliza kazi hizo? Kwa hiyo ndo maana nikasema pale mwanzo imekuwa bad timing kwa Harmonize kuja na hii kolabo, ni failure. Mimi nasema amefeli. Anapaswa kujitafakari sana kwa hivi vitu ambavyo anavifanya, na sijui management yake inafanya kitu gani. Mimi ningekuwa kwenye management ya Harmonize nisingekubali, trust me, nisingekubali Konde Boy kutoa kolabo kwa sasa, na badala yake hii kolabo ilipaswa kusubiri. So clear ni bad timing kwa Konde Boy, na kama atatoa album haitofanya vizuri. Tusubiri tuone. Upande mwingine ni kwa Alikiba. Alikiba sasa hivi tumeona hii ni kolabo ya pili kutoka WCB kwa wasanii ambao mimi nasema wana vinasaba na WCB. Ilianza kwa Mbosso, sasa hivi Alikiba. Amini sasa hivi Harmonize. Ni kama vile Alikiba anampa cheo Diamond bila yeye mwenyewe kujua, ama kama anajua basi napaswa asanuke sasa hivi. Mbosso alikuwa WCB, Harmonize alikuwa WCB, na kazi zote ambazo Alikiba anazifanya na hawa wasanii Alikiba anawashirikisha. Kwa hiyo demand ni ya Alikiba kwenda kwa nani? Kwa wasanii wa WCB. Kwa nini asiwatengeneze Alikiba wasanii wake wakawa na demand kubwa kama ambavyo tunaona wa WCB, kiasi wanapotoka kwenye record label anatamani kufanya nao collab? Yani that's my question. Kwa nini Alikiba anashindwa kuwatengeneza wasanii wake wawe wakubwa kiasi anapotoka, ama sio kama wanapotoka, ama hata kama wapo ndani ya record label, wawe na demand ambayo tuseme okay, Diamond ana uwezo wa kusema mimi nahitaji collab na msanii wa Alikiba, ama Zuchu akataka collab na msanii wa Alikiba. Lakini wasanii wote wa Alikiba wanaotoka kwa Kings Music wanapoa, hawana makali. Why?
So hii inatufunza na inafanya nimkumbushe Alikiba lazima atengeneze demand, a create demand kwa wasanii wake. Thamani lazima tuione kutoka kwa wasanii wake. Asitegemee wasanii ambao Diamond amewapika na wamekuwa wakubwa kila siku. Vipi kuhusu yeye na wasanii wake? Mbona wakina Chidi Kili wametoka hapa kimya kabisa? Kwa hiyo anachofanya ni kumpa heshima Diamond kwa sababu ni wasanii wake, na Diamond sasa hii maanake inadhihirisha anabaki kuwa yuko on top. Yupo on top dhidi ya wasanii wengi hapa nchini Tanzania kwa sababu ameweza kucreate wasanii ambao wanahitajika sokoni. Angalia tu big five ya wasanii nchini Tanzania hapa, wote wana vinasaba vya WCB. Anza kwa Harmonize mwenyewe, Rayvanny, Mbosso, Zuchu, D-Voice. Hawa wasanii wanatamba sana nchini na hawa wote wanatoka kwenye mikono ya Bwana Simba. Kwa hiyo hiki kitu kinachofanyika kinampa thamani Diamond Platnumz. Huo ndo mtazamo wangu mimi na huo ndo uchambuzi wangu. Wewe kama una hoja niandikie hapo chini, niambie wewe unaonaje. Lakini mimi nadhani Alikiba anapaswa atengeneze wasanii wapya ambao watasumbua kwenye game kama Diamond alivyofanya kwa hawa wasanii anaofanya nao collab. Like na subscribe, usisahau kucomment kwenye YouTube channel ya Upupupodcast.